Yote Tanzania hiyo sasa imefika. Tangazia mataifa yote ya jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika.
Inayokujia kutoka hapa mkoani Dodoma ambako bunge maalum la katiba linaendelea na shughuli zake. Leo ni siku nyingine tena, wabunge walitarajiwa kuingia katika ukumbi majira ya saa 5, lakini sasa ni saa 6 na ushei. Na kubwa zaidi utakumbuka ni swala zima la rasimu ya kanuni kifungu 37 na 38 bado mpaka sasa havijapata majibu. Nini kitaendelea? Ungana nasi katika matangazo haya. Mimi ni Shaban Kisu, nikupeleke moja kwa moja katika ukumbi kuungana naye Victoria Patrick.
Asante sana Shabani Kisu. Mtazamaji, karibu katika dua.
Asante sana Mheshimiwa Jongo. Naomba sasa nimkaribishe Baba Askofu aje tusomee dua naye pia.
Sala ya kuombea bunge wakati wa semina ya bunge maalum. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ee Mwenyezi Mungu uliye Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kutupa nguvu leo sisi watumishi wako ili tuweze kuishi na kukutumikia kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kutujalia baraka ya uzima na afya na kipekee kutupa neema ya kukutumikia katika bunge hili maalum la kuandaa katiba. Ee Mungu mtakatifu, katika siku hii ya leo tunakuja mbele zako ili tupate kukuomba hekima na busara katika kazi hii ya kuandaa katiba ya taifa letu. Tunatambua wazi kuwa kazi hii ni kubwa sana na sisi tuna mapungufu mengi kwa sababu ya dhambi zetu. Bila msaada wako hatuwezi kuandaa katiba itakayowabariki watu wako. Tunakusihi utusamehe madhaifu yetu mbalimbali yanayoweza kutuzuia hata tusitende kazi hii vyema. Tunakusihi utuepushe na roho ya kiburi, hasira, uzembe, chuki na ubinafsi, roho ya matengano na mifarakano, roho ya dharau tunapoitenda kazi hii takatifu. Tunakuomba utujalie tuwe na roho ya uadilifu, roho ya kutenda haki, kuvumiliana na kuheshimiana, roho ya umoja, maelewano na masikilizano, na roho ya unyenyekevu inayothamini utu wa wengine. Tunakuomba kwa msaada wako, ee Mungu, utuwezeshe tuwe watumishi na mawakili waaminifu katika zoezi hili zima la kuandaa katiba. Mwisho, ee Mwenyezi Mungu, tunakusihi uwatangulie wale watakaochaguliwa kuiongoza kazi hii. Uwajalie wawe na hekima na busara itokayo kwako, ee Mungu, ili siku zote watuongoze katika haki na kweli kwa utukufu wa jina lako takatifu. Tumekuomba haya yote kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Waheshimiwa wajumbe, tukae. Nawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kutuombea dua kipindi hichi kwa ajili ya kuomba baraka za Mwenyezi Mungu shughuli hizi ifanikiwe vizuri. Waheshimiwa wajumbe, kama kawaida nitangulize kuwaomba radhi sana. Tulipanga tukutane saa 5 na tumekutana sasa hivi kwenye saa 6:15. Tulilazimika Kuzungumza na hasa kamati ya kanuni baada ya kuwa tulipata mashauri na maelekezo mazuri ya kamati ya mashauriano tulipokutana wiki iliyopita. Kamati ya kanuni kazi yake ilikuwa kubwa, ni kuitengeneza na kuweka vizuri kanuni ambazo mlikwisha zipitisha, lakini pia kwa kushirikiana na Secretariat kutayarisha namna ya azimio litakavyokuwa la kuridhia kanuni hizo. Sasa ili tuchukua muda mrefu kidogo katika kuyazingatia na kuona hayo, ili tuhakikishe kwamba kabla ya kuja kuridhia kanuni hizi kila kitu kimekaa vizuri, hasa tukielewa kwamba kuna maeneo fulani tulikubaliana, waheshimiwa wajumbe, kwamba bado kanuni, kamati sio kanuni, samahani, kamati ya maridhiano au ya mashauriano ikakae kwa kuzingatia jambo bora zaidi katika maeneo yale ambayo tumekubaliana. Sasa na kweli ilikuwa ni muhimu kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo tuliona kwamba ni kweli yanahitaji kwenda kuangaliwa vizuri zaidi kabla hatujaja katika utaratibu wa bunge maalum. Bado leo tuko katika utaratibu wa semina, ili tukija kwenye utaratibu wa bunge maalum kwa ajili ya kuridhia kanuni, basi tunategemea document ambayo waraka wa kanuni ambao utakuwa umeshakuwa shawekwa vizuri, kila mheshimiwa mjumbe aupate, ili na azimio litakavyosomwa hatimaye liwe linasomwa kwa mujibu wa kanuni ambayo imewekwa vizuri. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati atupe taarifa juu ya ile kazi ambayo tulimwachia aifanye kwa niaba yetu, ili tuone nini kitakachoendelea baada ya hapo. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kanuni, karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ili niweze kuwajulisha waheshimiwa wajumbe kwamba kazi ambayo ulikuwa umetukabidhi tumeikamilisha. Ile Ijumaa, Jumamosi tulipotoka hapa jioni, tulipoahirisha semina yetu, tulipitisha vifungu mbalimbali vya rasimu ya kanuni hizi. Tulivipitisha hivyo vifungu au kanuni hizo na fasili zake zikiwa na marekebisho mbalimbali kutoka kwa wajumbe, na siku mbili zilizofuata tulikaa chini na kuhakikisha kwamba marekebisho hayo yote ambayo yalipitishwa na semina hii yamezingatiwa.
Kwa hiyo nakala mtakazozipata leo mchana zitakuwa zimezingatia marekebisho hayo. Tulizungumzia suala la kanuni ya 37 na kanuni ya 38. Sasa hizo kanuni zinaelezea juu ya utaratibu wa kufanya uamuzi. Kanuni hizo sasa zitaelezea tu kwamba utaratibu wa uamuzi utakuwa ni wa kura, na tumeona kwamba ni vizuri tukaweka fasili nyingine kwenye kanuni ya 38 ambayo itaeleza waziwazi kwamba ni aina gani ya kura itakayotumika. Basi hiyo itakuwa ni kama itakavyoamuliwa na bunge hili. Mwenyekiti, sina zaidi ya kuzungumzia isipokuwa ni hayo tu. Asante sana.
Waheshimiwa wajumbe, na mie nakubali kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti kwa niaba ya kamati yake asingekuwa na zaidi ya kuzungumza zaidi ya hayo aliyosema, na hii ni kwa sababu bado kamati ya mashauriano pamoja na pande mbalimbali zinaendelea na mashauriano juu ya jambo hilo, na hivyo ndivyo tulivyokubaliana. Kwa maana hiyo basi,
Gaweni basi.
baada ya kuelewana hivyo,
Gaweni hizo document, kikao hakikai muda mrefu.
kamati kwa kushirikiana na secretariat
Document lazima mgawe.
wanakwenda sasa kuzirudufu
Tumepewa msaini. Watasaini kweli?
nakala za kutosha kwa waheshimiwa wajumbe
Wanawezaje kusaini? Sio sitting document zile.
ambazo tunategemea zitakuwa tayari kunako saa 9 jioni. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wako katika maeneo haya wanaweza moja kwa moja akaenda akachukua nakala hizo za kanuni, ili wakati wa kuja kupitisha azimio ya kuridhia kanuni hizo, basi kila mheshimiwa mjumbe awe anayo. Lakini kwa wale ambao hawatawahi hiyo saa 9 barabara, wakati wanaingia ndani ya ukumbi huu, basi watendaji wetu watakuwepo kwenye milango na wahakikishe kwamba wanapata nakala ya kanuni kabla hajakaa kwenye kiti chake. Jioni kazi yetu itakuwa ni kuridhia kanuni hizo kwa azimio ambalo litapitishwa au litasomwa na kuwasilishwa kwetu na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kanuni. Hiyo ndio utaratibu utaokuwa kwa leo. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, kwa sasa hatuna shughuli nyingine. Haya, hoja.
Naona mseo.
Hebu niwachie niende kwa taratibu sana ili tuone kwamba tunachukua angalau hoja mbili tatu ili tuone tunafanya nini baada ya hapo. Mheshimiwa.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa.
Mheshimiwa, ni huku eh?
Mheshimiwa, unayetaka ulete kuhusu taratibu, tuanze kusikiza hoja na nimempa ndugu yangu hapa. Nyuma yako.
Mwenyekiti, imewaka hapa ni huku. Ndio. Hapa ndio nimeomba mwongozo mwenyekiti.
Hebu waheshimiwa wajumbe, tukubaliane kwamba mwenyekiti naye ana nafasi yake ya kusema anze yupi halafu atafuata mwingine yupi. Nafasi nimempa mheshimiwa hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi ya kwanza, na kimsingi nilikuwa nafikiri mwenyekiti, kuna umuhimu wa kuchukulia kazi hii kama ni kazi ambayo inapaswa kufanywa kwa taratibu na inapaswa kufanya katika namna ambayo watu wataona kwamba kuna kazi inafanyika. Kwa namna tunavyokwenda, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kinachoendelea, na hii inatokana na ukweli kwamba bado pande mbili zinavutana. Mvutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio unasababisha masuala haya ya kanuni yakwame, kwa sababu yana implication zake kwenye baadhi ya decisions za baadaye. Kwa ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubaliane kwamba kama tukikutana jioni na bado tunaitoa taarifa za aina hii nusunusu ambazo hazina makubaliano, hazina mwafaka kuhusu jambo hili la kanuni, tukubaliane kwamba bunge hili, semina hii, tukubaliane ibreak kwa kipindi ambacho watu watarudi majumbani kwao ili kusudi wakafanya reconciliation huko nje, tukubaliane huko nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu msingi wake ni nini? Msingi wa hoja yangu ni kwamba tunaendelea kuvuta muda hapa bila kukubaliana, huku tunakula posho. Huko nje wanatuona tunakula posho ya bure bila kazi, kwa sababu maamuzi hayafanyiki. Kwa kama tunakubaliana, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipendekeze hoja kwamba tukikutana jioni kama hakuna mwafaka, bunge hili liazimie kuvunjwa, tukajadiliane huko nje ambako tutakuwa tuchukui posho mpaka hapo mwafaka utakapopatikana. Hiyo ndio hoja yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kabla sijampa nafasi mheshimiwa mwingine, hebu sikilizeni. Kabla sijampa nafasi mheshimiwa mwingine, kuanzishwa kwa bunge hili lilikuja kwa tangazo la Mheshimiwa Rais, na kuvunjwa kwa bunge hili nafikiri itakuwa ni yeye. Sasa nadhani imefahamika. Pale
Nashukuru mwenyekiti.
Nafasi mmempa ndugu yangu hapa, mheshimiwa. Hapa.
Mwenyekiti, mbona wengine hatupewi toka tumefika humu ndani? What is going on?
Kaa kwanza. Nikuombe ukae kwanza na tuzimie maiki yako. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi tumeanza hapa na dua. Na dua tulioanza nayo ni kwa sababu tunamheshimu Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huyo anatuagiza katika vitabu vyake vitakatifu, hasa katika Biblia ambayo ndio nimeisoma zaidi, Kwamba panapokuwa na shida, kura ifanye uamuzi. Pande zote mbili ambazo zimekuwa zikibishania kura ya siri ama si ya siri, pendekezo la kamati ya wataalamu ni kwamba kama itakavyoamuliwa na bunge, huwezi kupitisha kanuni ambayo haina mfumo wa kufanya maamuzi. Haipo. Watu wako hapa waliosoma public administration wako hapa. Ushauri wangu, asubuhi hii tupige kura kwanza ya kuamua aina ya kura tutakayoamua asubuhi hii, wala hatuhitaji kubreak, wala hatuhitaji mashauriano, kwa sababu watu wa kushauriana wameshashindwa kushauriana. Sasa kama watu wa kushauriana wameshindwa kushauriana, wamekaa tangu juzi wanashauriana jana na sasa, kilichopo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba sasa hivi secretariat watuandalie karatasi na kwamba sisi tulikuchagua hapa kwa kutumia kura ya siri, tupige kura ya siri inayoamua juu ya aina ya kura tunayotaka. Full stop. Namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia hili kwamba ikiwa tutakuja hapa jioni kwa ratiba ambayo wewe utakuwa umetuambia, ukaja hapa ukatuletea rasimu ya kanuni ambayo haina kifungu hiki, vifungu hivi vya 37 na 38 vya namna ya kufanya maamuzi, sidhani kama utakuwa umetutendea haki kupitisha vitu nusu. Na hiyo itakuwa imeonyesha kabisa mwenyekiti kwamba hatua ya kutengeneza rasimu ya kanuni imetushinda. Naomba tuamue sasa hivi.
Mwenyekiti, na nyuma kabisa huko.
Taarifa. Taarifa.
Mwenyekiti, taarifa ya kwanza iko nyuma.
Inaonekana tunakubaliana ajenda izingatiwe. Basi namuomba mheshimiwa. Sasa tena wengine tukae basi.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Wengine tukae. Wengine tukae. Mheshimiwa. Mheshimiwa, hebu tuzime hapo. Okay.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sielewi kigugumizi kinatoka wapi, kwa sababu kila mmoja hapa ametumwa na wapiga kura kuja kusikika. Wananchi wametutuma kuja kusikika. Tunapotaka kusema vitu kisirisiri, tunataka iwe nini? Wananchi wanasubiri kusikia tunasema nini. Tuna kipi ambacho tunawaficha? Mimi naomba, kwa kuwa hili kamati imekwama, ratiba yake inaenda vizuri kabisa, tuendelee na mambo mengine wakati hili linapata mambo. Habari ya kuzomea ni tabia mbaya, hata Mwenyezi Mungu haimfurahishi. Tunaomba tumuogope Mwenyezi Mungu,
Waheshimiwa, tumpe nafasi na tumpe haki ya kuzungumza.
kwa sababu
Wengine tukae kidogo tumsikilize yeye. Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema tupige kura sasa hivi, Bado tatizo liko pale pale. Tutapiga kura za aina gani? Kura ya siri ama kura ya wazi? Na kura inayotakiwa na wananchi ni kura ya wazi. Wananchi wanataka tupige kura ya wazi, watusikie. Utakapopiga kura ya siri, huyo atakaye kwenda kudhamini hizo kura nani? Siri sio mtu na ndio sio mtu. Ni nani atadhamini hizo kura? Ni afadhali tufanye kitendo ambacho sisi wote tutakishuhudia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, huku ilikowaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii.
Mheshimiwa Lukuvi. Mheshimiwa Lukuvi.
Amepewa nani?
Haya, wengine tukae ili tumsikilize Mheshimiwa Lukuvi. Kama kuna mheshimiwa mjumbe ambaye amewasha maiki yake, nimuombe basi azime ili tuweze kujua nini kinachoendelea kutoka Mheshimiwa Lukuvi.
Ushapata wewe sasa. Yaani J ina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi nitoe mawazo yangu kulingana na taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa kamati ya kanuni. Mimi nilivyomuelewa ni kwamba kamati ya kanuni kama tunavyowajua wote kwa jinsi walivyotimia, wamesema kwamba tulikuwa tunapitisha vifungu vya kanuni 87. Tumepitisha vifungu 85 katika ile kanuni. Vimebaki viwili, 37 na 38. Kwa uwiano wowote huwezi kusema kwamba kanuni imeshindwa. Mimi naomba niseme mwenyekiti, inawezekana tulikutana kabla,
Hebu tumpe nafasi mheshimiwa aseme na wengine tutapata nafasi.
inawezekana tulikutana kabla kwamba tufanye mkakati wa kuzomea na nini, lakini mimi ni sugu wa kuzomewa. Nimeshazoea. Sasa kama mnafikiri wengine wasisikilizwe ila watu fulani tu ndo wasikilizwe, endeleeni kuzomea, lakini mimi nitasema tu. Sasa alichosema mwenyekiti, na mimi nilimuona huyu wakati anamshauri mwenyekiti, walikuwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, walikuwa wote hapa, wote walikuwa pamoja. Anachokisema ni kwamba semina hii sio mwisho wa kupitisha kanuni. Kwenye rasimu hiyo utakayoona Mtaona kuna kamati ya kudumu ya kanuni. Nyinyi wajumbe wote hapa, sio kwamba mwisho wa kupitisha kanuni au kuamua juu ya kanuni ni leo. Tukipitisha kanuni leo, utaratibu umewekwa humo ndani kwa mbunge yeyote kuleta marekebisho ya kanuni kifungu chochote wakati wowote, na kwamba kutakuwa na kamati kanuni ya kudumu. Hatuwezi kujihakikishia kwamba hata hivyo vifungu 85 tulikivipitisha leo hatutakuwa na mawazo mbadala kwa kipindi chote cha miezi miwili. Haiwezekani, haiwezi kuwa. Sisi tumeishi kwa kutumia hizi kanuni kwa zaidi ya miaka 15. Mnapitisha kanuni leo, kesho anatokea mahitaji mengine, mnapitisha. Na ndio maana wajumbe wa bunge hili mmekubali kuweka kamati ya kudumu ya kanuni ambayo itakuwa inazingatia mwenendo wa mijadala na mwenendo wa bunge hili na mahitaji yake. Sasa mimi nikisikia kwamba lazima kila kitu kiishe leo, basi futeni na ile kamati ya kanuni. Na kazi gani? Kwa nini kila kitu kiishe leo? Mnataka kuniambia yaliyoandikwa leo yatawaongozeni kwa miezi yote mitatu bila mabadiliko? Haiwezekani. Kwa hiyo mwenyekiti, nataka kusema neno kwa lugha tofauti alilosema mdogo wangu Kafulila, kwamba ni kweli wananchi wanatulaumu sana kwamba tunakaa hapa hatuwezi kuamua. Tumeshaamua vifungu 85 vya kanuni hii, na ili hiyo kamati ya kanuni ipate mamlaka ya kufanya marekebisho yoyote, lazima rasimu hii ipite ili kamati hiyo iundwe iwe inashughulikia maneno haya siku hadi siku. Hamwezi kumaliza mambo yenu kwa kisemina semina hivi. Lazima kamati ya kudumu iundwe ya kanuni kwa mujibu wa kanuni hizi, ambayo sasa italeta utaratibu huo. Ndio alivyosema mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi maoni yangu tuwaunge mkono kamati hii kwamba hebu tupitishe hivyo vifungu 85, na mbaya zaidi ni kwamba matumizi ya vifungu hivyo si ya leo wala kesho. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nawaunga mkono, na nadhani ukipima, ukiacha wale wanaojipanga kuzomea ambao ni wale wale wengi, hata ukisema wanyooshe mikono. Nataka kuambia mheshimiwa aliyesema habari ya upigaji wa kura, hata tungepiga kura ya siri leo, hiyo ya kuamua wazi au siri, tutaamua kwa simple majority. Mnataka tufanye? Mnataka tufanye? Lakini kwa nini watu wazima tuliokaa hapa tumekutana watu 625, tumeamua tangu mwanzo kufanya mambo kwa makubaliano, twende kwenye kura, halafu kundi moja lionekane limeshindwa au limeshinda? Kwa nini? Kwa hiyo mwenyekiti, namalizia kwa kuomba kwamba mawazo ya mwenyekiti kwamba kwa kuwa 95% ya kazi tumemaliza, tupitishe hii rasimu jioni ili kanuni hii iwe na meno ianze kufanya kazi, na vifungu hivyo wataeleza kwamba tutaendelea kuviamulia kwa mujibu wa matakwa ya kanuni. Naomba kuunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Turudi kwenye kamati ya kanuni. Mheshimiwa Simbachawene.
Jenda mwenyekiti.
Bana, ahirisha tu mzee, twende.
Jenda mheshimiwa. Jenda mheshimiwa mwenyekiti. Wengine hatujazungumza toka tumeanza semina hii.
Waheshimiwa, niwaombe wale ambao wamewasha mic wazime ili Mheshimiwa Simbachawene aweze kusema neno.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi tupatie nafasi baadaye tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kanuni napenda kuongezea ufafanuzi ambao ninadhani kwa kuwa pengine mwenyekiti wengine hawakumsikiliza vizuri, unaweza ukasaidia katika kuliweka jambo hili sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, si kweli kwamba kanuni hizi zinapitishwa kasoro hivyo vifungu. Hapana, tunaipitisha kanuni kwa vifungu vyote kama vilivyo. Hiyo siri unayoitaka sio ishu hapa, na wala wazi sio ishu. Ishu hapa ni kupiga kura, na sisi tumesema kwenye tulipozifafanua ili ziweze kupitishwa kwa azimio kwamba badala ya neno kura ya siri au ya wazi, tumesema utaratibu wa maamuzi utafanywa kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo katika rasimu ya kanuni hizi tunazokwenda kuzipitisha na kupitisha azimio lake, vifungu vyote vipo vile vile, kasoro ni utaratibu wa kupitisha maamuzi utafanywa kwa kupiga kura. Kura gani? Hizi kanuni kama alivyosema Mheshimiwa Lukuvi, ni kwamba hata kesho kutwa tukipitisha leo, kamati ya kanuni inaweza ikakaa ikaleta marekebisho, au mjumbe yoyote ana uwezo wa kuleta mapendekezo yakafanyika marekebisho.
Sisitiza na spirit ya maridhiano inayoendelea.
Yeah. Lakini kwa nini mwenyekiti tunafikia hapo? Tunafikia hapo ili sasa hizi posho zinazosemwa, shughuli nyingine tuendelee kuzifanya ili tusile posho za bure. Ndio msingi wa hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba baada ya wakati kamati ya maridhiano inaendelea kushauriana, ambayo mimi naamini haijashindwa, hatua mpaka sasa ni nzuri. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wajumbe na Watanzania kwa ujumla kwamba kamati hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inafanya kazi yake kutokana na maelekezo ya semina hii. Na maelekezo tunayoyapata yanatuonyesha sisi kamati dalili njema ya mwisho mzuri, na sasa uamuzi wa kura ipi upigwe hauwezi kutuzuia sisi kuanza wabunge kuapishwa, wabunge kuanza kuchagua mwenyekiti, kufanya nini, haituzuii. Haituzuii. Sasa kama kweli tuna uchungu wa hela ya Watanzania kwamba tunakaa hatuli, tunakula hela bila kufanya kazi, hii kazi tunayoamua leo na azimio tunalopitisha leo linakwenda kutatua tatizo hilo. Ambaye hataki ana lake jambo. Wewe mwenyekiti, mimi nikuombe sana, kamati ya kanuni sisi tumeiweka hivyo, na ninaamini waheshimiwa wabunge watakapopata hilo chapisho la mwisho wataielewa, haiingiliani na kitu chochote, na maamuzi ya kupiga kura, shughuli ya kupiga kura itafanyika baadaye na haizuii shughuli zingine hizi kuanza kutekelezwa ili twende kwa mujibu wa wakati uliopangwa.
Waheshimiwa wajumbe, nakubali kuna suala la ajenda na kila kitu, lakini nadhani tufikie pahala tuamue kitu, na nikuombeni sana basi tufate huu taratibu ambao tutaelekezana. Waheshimiwa wajumbe, tukubaliane, kwa sababu haya tunakubaliana Yanatokana si tu na kamati ya kanuni, lakini hata kamati ya mashauriano tulifikia hivyo.
Wewe bwege, wewe bwege, acha kelele wewe.
Kwa hiyo
Ili bwege kweli ili kubwa.
nikuombeni kwamba jioni tuje turidhie kanuni ambazo tumepitisha.
Bwege nani? Bwege kweli wewe.
Na kwa maana hiyo
Ili bwege kweli.
basi, naomba sasa
Eh? Bwege kweli ile.
niahirishe semina hii hadi saa 10 jioni, ambapo tutakuja kwa utaratibu wa bunge maalum la katiba. Kazi itofanyika wakati huo ni kuridhia kanuni hizi. Saa 9 wale watakuwa around wachukue rasimu ya kanuni hizo, na nyingine zitakuwa mlangoni. Kabla hatujakaa tuchukue hizo kanuni. Kikao cha bunge kitafanyika saa 10 jioni, na tuje tukiwa tumevaa kwa mujibu wa taratibu za kibunge. Asante sana. Saa 10 jioni.
Mwenyekiti wa muda Pandu Amir Kificho amesitisha shughuli za bunge hadi mwendo wa saa 10 ambapo wabunge watawasili tena katika ukumbi wa bunge, lakini katika utaratibu mwingine tofauti, utaratibu wa bunge maalum, na hivyo watapaswa kuvaa mavazi ambayo walipitisha hapa wenyewe, mavazi ya kibunge. Lakini pia kuna hili swala la kamati ya mahalu, kamati ya rasimu ya kanuni, wanarudi kuketi. Lakini pia kuna hii kamati inayoshughulika na mambo ya vifungu hivi viwili vilivyobaki, kamati ya maridhiano au mashauriano, watarudi tena kwa ajili ya kudurufu hivyo vifungu, na watakaporejea hapa wabunge wataanza kupokea hiyo rasimu na kuanza kuipitia. Na ufafanuzi pia umetolewa hapa baada ya kutokea mabishano, wengine wakidai kwamba wabunge siku zinapita hakuna kinachofanyika. Pengine mjumbe mwingine akatoa maoni yake kwamba bunge lisitishwe, warudi majumbani hadi wakati utakapotimu. Mwingine baada ya kushauriana huko warejee, lakini mwenyekiti amesema bunge hili ni kwa mujibu wa tamko la rais, na yeye ndiye atakayeona kwamba inafaa kusitisha ama bunge liendelee kwa kazi iliyopangwa kisheria. Na vile vile ufafanuzi mwingine ni kwamba sio kwamba kupitishwa kwa kanuni hizi ambazo zinatarajiwa kupitiwa leo jioni ndio itakuwa ni mwisho wa marekebisho ya vifungu. Hapana, hata sheria mbalimbali zinazopitishwa hapa bungeni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekuwa tukishuhudia sheria, mswada unaweza ukaletwa bungeni ukajadiliwa ukapita na rais akatia saini ikawa ni sheria ya serikali. Lakini bunge linalofuata ama kikao cha bunge kinachofuata ikarudishwa tena bungeni kwa ajili ya mabadiliko. Kwa hiyo ndio mjumbe mmoja hapa William Lukuvi yamezungumzia hilo kwamba wabunge au wajumbe wasio na wasiwasi kwamba kupitishwa kwa kanuni sio mwisho wa kuleta marekebisho. Basi kutoka hapa mjini Dodoma hakuna la ziada. Narejesha matangazo haya jijini Dar es Salaam kuendelea matangazo mengine. Kwetu sisi ni mpaka hapo itakapokuwa saa 10 tukiwaletea matangazo haya kupitia shirika lako la utangazaji TBC. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea matangazo haya, mimi ni Victoria Patrick, mwenzangu ni Amina Hemedi. Tukutakie mchana mwema, jiunge nasi majira ya saa 10 jioni. Kwa heri kwa sasa. Dawa, shikamoo.